Wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durr wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil abidin. Wa Ismaila wa Idrisa wa dhal kifl kullun min as-sabirin. Wa adkhalnahum fi rahmatina innahum min as-salihin. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Fastajabna lahu wa najjaynahu minal gham wa kadhalika nunjil mu'minin. Wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawjah innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Wallati ahsanat farjaha fanafakhna fiha min ruhina waj'alna wabnaha ayatan lil alamin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasulihi al-karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu wapenzi mnaosikiliza kipindi hiki, namuomba Mwenyezi Mungu kwanza kabisa atusamee madhambi yetu, atupe hidaya na uongoe umma mzima, na atupe fikra sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na atupandishe daraja. Hii dunia ameiumba yeye Allah, lakini katika kuumba kwake kuna sistimu, kuna instruction, kuna maagizo ameagiza. Katika ayati mutafarriqa nilizozisoma hapa, nimesoma Suratu Anbiya na Suratu Ahzab. Kuna jambo Mwenyezi Mungu ametuamrisha akisema, enyi waumini, mkumbukeni Mwenyezi Mungu kwa wingi na mumsabihi, mumtaje asubuhi na jioni. Leo tuzungumzie uzito wa dhikr wa dua masnun, umuhimu wa kuishi kwa dua, umuhimu wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umuhimu wa adua, wa kuomba dua. Dhikri, Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha anaeleza alikuwa Mtume yadhkur rabbihi ahyanihi kull, Mtume alikuwa akimtaja Mola wake maisha yake yote. Dhikri imegawanyika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ambayo ni kubwa ni tilawatil Qur'an, ni kusoma Qur'ani. Kwa hiyo pia Qur'ani ni dhikr. Sehemu ya pili dhikri ni addu'a masnun, ni dua mbalimbali ambazo Mtume ametufundisha, ya kuingia kwenye kipando, ya kushuka kwenye kipando, ya kula, ya kulala, ya kuamka. Hii ni sehemu ya dhikri. Na sehemu nyingine ya dhikri ni hizi tasbihati mbalimbali na dua ndani yake. Na leo tutazungumza tufanye nini ili tuweze kumwombea mtu dua ikawa mustajaba, au mtu vipi atajiombea mwenyewe dua, kwa sababu addu'a huwa al-ibada. Qur'anul Karim imekuja na maneno matano. Neno la mwanzo ni tauhid, neno la pili ni tabshir, pepo, neno la tatu ni indhar, moto, neno la nne ni qasas, historia, na neno la mwisho addu'a ni maombi. Mtume asema addu'a huwa al-ibada, maombi ndio ibada. Kwa hiyo katika kumdhukuru Mwenyezi Mungu hakuna kimeme, hakuna kustop. Na aya hii sio takyid, sio muqayyad, ni mutlaqun, ni istiqlali, iko huru hii aya. Maanake dhikrullahi mashian, umtaje Mwenyezi Mungu ukiwa unatembea sawa, naiman, muttajian, umekaa, umelala, uko tahara, hauko tahara. Dhikri hii ni ibada ambayo ibada zote zitakoma peponi isipokuwa ibada ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu itaendelea. Na utamu wa dunia basi ni dhikrullah, na anayemtaja Mwenyezi Mungu anazidi kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna baadhi ya adhkar na dua ambazo ni dua maathurati na zingine ni ghair maathura ambazo tutazitaja, yani kuonesha mazingira namna gani unaweza ukafanya dua na Mwenyezi Mungu akakuitikia. Kwanza kabisa, man qara suratu Yasin, yule mtu ambaye atasoma suratu Yasini mwanzo wa mchana, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka ahadi atamsaidia kero zake za kutwa nzima, atamsaidia kero zake, shida zake, tabu zake kutwa nzima. Kwa hiyo ni vizuri kabla alfajiri mtu ukapata suratu Yasini ukaisoma. Lakini man salla salatu alfajri ma'a aljamaa, atakayesali sala ya asubuhi pamoja na wengi, pamoja na mkusanyiko, fahuwa fi dhimmatillah, bure bure anakuwa katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Allah anampa dhima ya kumlinda. Ajabu, kipi kitakudhuru endapo Mwenyezi Mungu atakupa ulinzi? Na hizi zote ni ahadi ambazo inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, Mwenyezi Mungu akiahidi jambo haendi kinyume na promise ambazo ameziahidi. Lakini si hayo tu, hata anayesali ishraq, salatu ishraq au dhuha kwa jina jingine, akisali rakaa mbili za ishraq, Mwenyezi Mungu huyu mtu, yani shuruqu shamsi kadra rumh, ule kadri ya upinde jua likachomoza pale, kuna rakaa mbili baada ya kutokea alfajiri, jua likianza kuchomoza zinaitwa ishraq au dhuha kwa jina jingine. Ukisali pale rakaa mbili, Mwenyezi Mungu anaongeza fungu la riziki yako. Ukiongeza mbili zingine zikawa nne, Mtume anasema unapata hija iliyotimia, anasema tama tama tama, unapata ibada ya hija na umra. Hizi zote ni fadhila za ibadati. Baina ya magharibi na isha, yule ambaye atasoma suratul Waqi'a, imekuja katika hadithi suratul Ghina, basi lam yusibuhu alfaqr, ule ufukara, ile kuishiwa, hautompata ufakiri mpaka wanaondoka kaburini. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu wa an sahabati rasulillahi ajma'in aliulizwa, umeacha nini kwa sababu ya mabinti zako kama urithi?
Akasema, mimi nimewaachia Suratul Waqia, hii itawalinda hawatofirisika maisha yao yote. Walikuwa na yaqini, abuda natayaqana, lazima na sisi tuwe na yaqini juu ya ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuingie katika baadhi ya adhkari ambazo ni muhimu sana sisi tuziombe ili tupate kufanikiwa yetu. Mtu tunamshauri hizi dua aombe wakati wote, lakini hasatan tusio wavivu kusimama usiku. Ibada ya usiku inasababisha ima unaomba wewe mwenyewe au unamwombea mtu, basi Mwenyezi Mungu ile dua kwa hakika ataikubali ile dua. Ukiswali usiku, sala za usiku ni rakaa mbili mbili. Katika sala zile za usiku rakaa mbili mbili, anza kwanza ule usiku na salatu tahajjud. Wakati unasali zile kwa kirefu kumbembeleza Mwenyezi Mungu mpaka kuelekea alfajiri. Walillahi asmaul husna, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri mazuri, ana majina mazuri, majina mema, majina matamu. Basi tafuta kitabu ambacho ndani yake kina majina ya Mwenyezi Mungu yataja, alafu uombe dua. Hilo la mwanzo. Lakini kuna tadharruan au taqarruban, yale mambo ambayo yanakusogeza kwa haraka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwayo kuna dhikri moja kubwa sana inaitwa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hii la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin ni adhkari ambayo ndani yake ina miujiza, na ni adhkari ambayo Mtume amesema atakayeomba Mwenyezi Mungu atamkubalia. Wanavyuoni wakasema mtu akiitaja mara tatu ahesabie siku tatu, Mwenyezi Mungu atamfungulia majambo yake. Lakini wengine wakasema atakayeiomba kwa idadi mara 110 basi ndani ya masaa 12 Mwenyezi Mungu atampa haja zake. Nasi twafanya na tunaona ufunguzi wa mambo. Shida ipo katika yakini. Mtume anasema hauhofii umati wake kuwa uchache wa vitu na mali, anatuhofia dhuful yaqini, udhaifu wa imani zetu, kwa hii kuona kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kweli akatekeleza jambo. Wala dhikrullahi akbar, basi dhikri ni jambo kubwa. Kwa hiyo katika kuomba kwako dua itaje la ilaha illa anta mara 110 kwa yakini sahihi, alafu omba dua. Namna ya kuomba dua, Mtume alikuwa akiomba mpaka weupe wa makwapa unaonekana. Na wewe usiombe kijeuri jeuri, nyosha mikono muombe Mwenyezi Mungu. Mtume kana yuhibbu an yujami'u min ad-dua. Mtume alikuwa akipenda kukusanya dua, akiomba hiki akiomba kile, lakini dua aliyokuwa akitakriri na kuisoma mara kwa mara, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hii rabbana atina fid dunya hasanatan, hiyo maana hiyo tan, maana yake kila zuri, afya, pesa, maisha, watoto, familia, hasanatan. Kwa hiyo katika dunia hata alokuwa tajiri bado ana fursa ya kuomba rabbana atina fid dunya hasanatan mpaka anaingia kaburini. Rabbana atina fid dunya hasanatan. Sasa basi, ule usiku anza kwanza kwa kumsalia Mtume, kwa sababu sala ya Mtume ina daraja, ina mambo makubwa. Kima cha chini mswalie Mtume mara 1575. Ama hiyo huwezi, basi mswalie mara 1440. Kwa sababu ukimsalia Mtume angalau mara 100 tu, Mwenyezi Mungu anakutatulia na wewe shida 100. Shida 30 zote duniani na shida 70 siku nzito, siku ya nadama, siku ya majuto, siku ya Kiyama. Sala ya Mtume ni jambo kubwa, hadith wala haraj. Na sala ya Mtume maanake ni kumwombea Mtume dua. Basi wewe ukimwombea mara 10, yeye anakuombea mara 100. Kwa hiyo ukimsalia Mtume mara 100, wewe amekuombea mara 100,000. Ukifanikiwa mara 1000, mara 10,000, ni lazima upande cheo, ni lazima ufungukiwe. Ni lazima ufungukiwe.
Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bilijaba, muombeni Mola wenu huku mkiwa mna yakini kwamba mtaitikiwa. Mfano ni kuoneshe tadharrua ambao sisi tunaifanya usiku. Naona itakuwa rahisi kuelezea. Mara nyingi qiyamu laili ambayo naipendekeza mimi, kwanza inakuwa ni ndefu sana. Kaifia amali ambayo tunapenda kumbembeleza kwayo Mwenyezi Mungu, na mimi nasema ili watu waige. Kwanza tunamshukuru Allah, ni jambo endelevu kwa sababu tumeona limetufungulia mambo mengi. Lakini si kutufungulia, hata baadhi ya watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafungua majambo yao kupitia visimamo kama hivi. Usiku ndugu yangu, tunachokifanya sisi huanza kusimama na kusoma kitabu cha Wasilatu Shafi. Hii Wasilatu Shafi ndani yake mna majina mazuri ya Mwenyezi Mungu na tunaomba mengi ndani yake. Baada ya Wasilatu Shafi lazima kidogo ipatikane Fatiha. Hii Fatiha hii si jambo dogo, kwa sababu Suratul Fatiha nazalat maha 80,000 malak. Kila kitu kina mama yake. Suratul Fatiha ina siri, ni mama wa Qur'ani nzima Suratul Fatiha. Na hata ujio wake duniani ilishuka na malaika 80,000. Kwa hiyo kutafuta baraka, Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhalu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-qurabi wa tuqdha bihi al-hawaij bi sirri al-Fatiha. Ni kweli mtu atasema hizo bid'a. Ni kweli wewe unasema bid'a, lakini wenzio mambo yaenda. Alafu watu hawakatazwi kutenda kheri, watu wakatazwi maasi. Wallahi kabisa, mambo yanaenda. Na huyo anayepinga hii ni bid'a, baadaye yake akiharibika bado haja huku huku kuomba aombewe Mungu, katolewa mbio msikiti fulani na ndo alikuwa akipata riziki pale. Sasa shekhe, kivyo vyote niombee. Ala, wewe si mtu wa sunna, mimi nitakuombea kwa hizo fataha tu hizo. Mara nyingi tutizame matukio ya mambo. Hii ni njia ya kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Suratul Fatiha kwa sababu ni maneno ya Allah, tunatawassul kwayo. Kisha baada ya hapo yanapatikana majina ya Allah. Kisha baada ya hapo kuna jambo ambalo ajib, likulli shay'in qalbun, qalbul Qur'an, suratu Yasin. Kila kitu kina moyo na moyo wa Qur'an ni suratu Yasin. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anatamani kila moyo wa muumini aihifadhi suratu Yasin. Suratu Yasin ni sura kubwa, ilikuwepo kabla ya mbingu na ardhi, maneno ya Allah. Suratu Yasin ni sura kubwa kweli kweli. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati anatoka pale Maka kukimbia maadui zake, kukimbilia majabalini kule na Sina Abu Bakar, Mwenyezi Mungu alimwambia soma suratu Yasin. Mtume akasoma Yasini wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun. Akasoma mpaka akafika aya waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun. Akamwagia mchanga Mtume, akapita kati ya miguu yao na vichwa vyao hawakumuona Mtume. Kwa hiyo suratu Yasini pia ukiisoma mtu mbaya hakuoni. Laqinu mautakum bi Yasin, hata maiti wetu itakiwa tuwasomee suratu Yasin. Fadhila za suratu Yasin ni nyingi. Yule mama alofikia saatul makhadha, ule muda ambao uchungu umemkamata anapata shida kujifungua, basi msomee suratu Yasin. Lakini mbali ya hivyo, suratu Yasin chakula kikiwa kidogo kisomee suratu Yasin, inshallah kitatosheleza watu. Hii suratu Yasini na mambo mengi makubwa, hata maadui ni suratu Yasini, majambazi utaweza kwa kuwasomea suratu Yasini. Sasa hii suratu Yasini, baadhi ya tafiti za waja wema wameona ndani yake kuna siri ndani yake. Suratu Yasini ukisoma mwanzo mpaka mwisho, ndani yake unakutana na vituo vinaishia vinasema mubin. Kuna vituo vinaishia mubin. Kwa mfano angalia, Yasin wal Qur'anil Hakimi innaka laminal mursalin ala siratin mustaqimin tanzilal azizir rahim litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun Laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adhqani fahum muqmahun. Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun wa sawa'un alayhim andhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Inna, mpaka ukishuka wadhrib lahum mathalan, mpaka ukifika mwisho sasa fi imamin mubin. Kuna kituo kinasema mubin. Sasa hizi mubin ndani ya suratu Yasini ziko 7. Kabla hujafika mwisho, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Peji ya kwanza au peji ya pili kabla ya kufika mwisho kuna aya inasema salamun qawlan min rabbir rahim. Pale wanasema ndo uzito wa Yasini huko pale, salamun qawlan min rabbir rahim. Sasa ukiacha fadhila ya pale na hii aya ya mwisho mubin, unazikuta ziko 7. Sasa pale inapendeza ukisoma kwa nia ya dua, isome hii suratu Yasini. Kuna wengine anaisoma mara 41 na mambo yao yanapita. Sasa katika kuomba dua, mfano sisi tunaisoma suratu Yasin, tukifika kituo cha mwanzo cha mubin, una stop pale, unasoma sura ambayo yenyewe ina siri kubwa, Suratu Inshirah, alam nashrah laka sadrak. Hii alam nashraha ina siri sana ya wepesi. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Hii suratu Inshirah ina mambo makubwa. Alam nashrah laka sadrak, Muhammad, tulikunjua kifua chako, hatujakunjua. Alam nashrah laka sadrak wa rafa'na laka dhikrak. Jibril alimuuliza Mtume, ataarif maana hadhihi al-aya, unajua maana hii aya wa rafa'na laka dhikrak? Mtume asema lastu adri, sijui. Asema idha dhukirtu dhukirta ma'i, maana yake nikitajwa mimi Mola na lazima utajwe na wewe Muhammad. Yani bimaana uzito wa sura hii inatuthibitishia Mwenyezi Mungu alivyomkubali Mtume Muhammad. Yaani akitajwa mtume imetosha, Mungu karidhika, katajwa yeye. La ilaha illallah. Haya mambo mazito haya. Ndio maana Allah amemwamini mtume kwamba mtume maisha yake yote atakachokitenda ni wahai. Wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kana hayatu Rasulullah mahabuban inda Allah. Kwa hiyo maisha ya mtume yanapendwa sana na Allah. Anachokifanya mtume huu ni wahai, hakuna mjadala. Akitajwa mtume Allah kasharidhika kwamba ametajwa yeye. Ndio ile innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullah fawqa aydihim. Wale wanaokuja kukupa mkono wajua wamempa mkono Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Warafana laka dhikraka alam nashrah laka sadraka wa wadana anka wizraka. Kwanza tukaondosha wadana anka wizraka, tukakuondoshea mzigo wako mkubwa. Mtume alikuwa amebeba zigo, alladhi anqadha dhahrak, ulikaribia uvunje mgongo wa mtume. Unajua mzigo gani? Ile kuumia mtume, watu wa Maka ni wanyama kamili. Falme nyingi kubwa, Fursi na wapi, Kisra, Kaisar, zilitawala pande kubwa, lakini zilishindwa kuwatawala watu wa Hijazi pale Maka. Si kwamba dola yao ni kubwa, watu wake walikuwa wanyama kamili. Sasa mtume alikuwa anaumia vipi watastaarabika, akawa amejitenga na watu, anafikiria. Mwisho kabisa dhikri yake mtume na dini yake ikaenea Maka. Huu ndo mzigo wa Mtume Muhammad, kilichokuwa kikimkereketa ndani ya moyo. Kisha warafa'na laka dhikraka, kwa sababu fa inna ma'al usri yusra. Sasa hii alam nashraha hii kutokamana kama tulivyoona kwenye aya za ruqya, baadhi ya wanawazuoni yale maneno yake wameandamisha, hii itahusiana na sihiri, hii itahusiana na kadha, japo Qur'ani haina takidi, haina kufungwa, vyovyote vile ni shifa, vyovyote vile ni maombi. Basi alam nashraha inatakiwa tuifanye hivi: unasoma ukishafika fi imami mubin, unaweka kituo, unasoma alam nashraha mara 10. Alam nashraha laka sadrak. Ina maana katika mubin 7, Alam nashraha tutazipata 70. Lakini tukifika pale salamun qawlan min rabbir rahim, tutarudia mara zaidi, kwa sababu pana siri pale. Tunaisoma kwa mtindo huu. Hii hapa wanasema dua ukiisoma katika staili hii, hii dua hii ukisoma kwa staili hii Alam nashraha, hii ni kwa sababu ya kuomba amani, yani kama kuna jambo, yani kuondosha hofu, kama utaka kufukuzwa kazi, wamependelea kama kuna ndoa itaka kuvunjika kwa haraka, basi ni hii Alam Nashraha. Ni hii Alam Nashraha unaisoma kuichanganya na Mubin. Ama kuhusiana na masala ya kufungua maisha, hii Alam Nashraha unaisoma, hii suratu Yasini unaisoma, alafu unaichanganya na suratul Waqi'a. Yani hii suratu Yasini kila Mubin moja unasoma na Waqi'a moja, unasoma na suratu Waqi'a moja, basi ukisoma utapata Waqi'a 7. Kisha baada ya pale muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa akufungulie maisha. Kwa yule ambaye alikuwa fukara, basi Mwenyezi Mungu atampa kwa hisani yake. Haya sisi huwa mara nyingi pia usiku tunayafanya, ndugu yangu Muislamu. Tena ule usiku ukiendelea sasa, kuna baadhi ya adhkari na maneno walioyasema mitume. Haya ni muhimu sana. Nabii Allah Ayubu 18 sana, miaka 18 kaoza. Asema maslama fi adhaihi illa lisanan wal qalb, kilisalimika kwake ulimi na moyo, kwengine kote kulioza. Lakini alisema neno moja, rabbi anni massani dhur wa anta arhamur rahimin, ya Rabbi, mimi nimepatwa na madhara na wewe ndio unajua vya kufanya katika wenye huruma. Basi Allah mwenyewe sema fakashafna ma bihi min dhur, aliposema tu vile tulimuondoshea hasad, tulimuondoshea uchawi, tulimpa afya, wa atainahu lahum mithlahum mahum rahmatun min indina, tulimpa mali alopotea, tulimpa familia, na ni ukumbusho kwa sisi watenda ibada. Hayo ni mawaidha. Kwa hiyo hii nayo idhukuru sana. Kisha unganisha na hii ya Nabii Allahi Yunus. Hii ya Yunus alikuwa ndani ya chumbo la chewa. Labda nikupe kisa yake kifupi. Nabii Allahi Yunus baada ya kumezwa na samaki yule, ye mwenyewe alijihisi ashakufa. Maanake huu mtihani mzito huu. Maanake kwanza kabisa Allah asema fanada fi dhulumati, Yunus tulimuita katika kiza. Yani baada ya kutupwa, unajua watu wanajua mitihani wanapata labda wasiokuwa Waislamu tu. Hata Muislamu anapata mitihani, mitume zaidi, kwa kadri ya zile imani zao. Sasa Nabii Allah Yunus alayhi wala nabiyina salatu wasalam, misukosuko aliyoipata kwa kweli, chombo baada ya kwenda mbio alitupwa, alipodondoka majini, basi kwa hakika alitokea samaki mkubwa sana akammeza Yunus. Alivyommeza tu anageuka yule samaki, akaja samaki mwingine akammeza yule alommeza Yunus. Angalia maajabu, fanada fi dhulumati, na yule alommeza Yunus akashuka chini kiasi cha kilomita 800 kwenda chini. Asema kuna dhulma na dhulmat, lailati dhalma, yani tulivyomuita kwenye kiza. Kwa mfano kama kisima kitakuwa mita 5, basi mtu akioga au maji kama yana urefu wa mita 5, basi ukiogelea pale hata hii mikono yako unaiona au kitu cheupe. Lakini zaidi ya hapo, wanachuoni wanasema chini kule inakuwa ni giza, kama kule alikwenda Nabii Allah Yunus. Hata samaki wanaoogelea sio samaki wote, ni samaki maalumu ambao katika macho yao kuna vitu kama taa. Sasa Yunus kashuka zaidi ya kilomita 800. Kilomita 800 unajua ni wapi ndugu yangu? Tuseme kutoka Dar es Salaam mpaka wapi? Mbeya, umbali mrefu sana. Kashuka naye chini. Unaona mchezo, yani vilikuwa visa vya hatari. Lakini alipofika kule chini kule Nabii Allah Yunus akasikia kuna viumbe vinamtaja Allah. Ala, akashtuka, kwani mimi sijakufa? Kutingisha viungo, mara akaamka Yunus. Akasema, ya Rabbi, vinavyokutaja nini? Ambia viumbe vyangu, sabaha lillahi ma fi samawati wal ardh. Viumbe vinamtaja Allah, na Allah asema walakin antum la tafkahuna tasbihahum, nyi hata hamjui tu wanasema nini, lakini hivi viumbe ama vinamtaja sana Allah. Wallahi, viumbe vyote, ng'ombe, punda, vinamtaja Allah.
Si yule bwana mmoja alimwambia Nabii Allahi Musa, mitume wote wanajua lugha za wanyama, mimi mfugaji, naomba unifundishe lugha za wanyama wangu. Nabii Musa akamwambia ni kweli, lakini kila elimu zina linki zake. Hiki sio kiwango chako, sio awamu yako, hii elimu ya manabii na manabii utapata matatizo. Yule bwana anasema, Musa, ushajua basi, utaki wengine wajue? Basi umeshindwa, basi hata wanyama wawili tu wawakilishe wengine. Nifundishie mbuzi na kuku na mbwa, basi wananitosha. Nabii Musa asema tusilaumiane, lete peni na karatasi uje soma. Yule bwana akasoma lugha za wanyama wawili wale, akajua bwana mbwa anasema nini, kuku anasema. Siku moja akakuta sasa mbwa na kuku anagombana, yeye ndio bosi wao. Akasogelea, akaona kuku anaanza kulalamika, anamwambia mbwa, ama hakika we una roho mbaya sana, hutoenda peponi wallahi. Ule mkate bora uniachie mimi, kwa sababu mwenzio sina meno, angalau nidonoe donoe, wewe subiri vitu vibovu, akitupa mifupa utakula. Mbwa akasusa, asema haya, kula unenepe ndugu yangu. Akaachiwa ule mkate. Alipoachiwa ule mkate, basi pale pale kuku akamwambia, wata usikasirike, inshallah leo utapata riziki. Bosi anasikia. Mbwa asema nitapataje riziki? Ambia huyu bosi wetu huyu farasi wake anayejidai naye anampanda kipando chake, basi huyu leo atakufa huyu farasi. Sasa akishakufa utakula mzoga siku ngapi ndugu yangu? Tajiri kusikia yale akasema hii hasara hii. Hii hasara. Akaenda mbio mpaka sokoni, jamani, nauza farasi, farasi hodari, farasi anakimbia, farasi ana afya. Yahe, unauza ngapi? Ambia we nipe tu, una ngapi? We nipe hizo hizo tu. Sikashasikia anafariki, akapewa bwana. Alipopewa yule bwana alionunua hata hakupanda, kafa kweli yule farasi. Jamaa anacheka sasa, kujua lugha za wanyama kuna mambo yake mengine kabisa. Akawa anahesabu ile fedha. Mbwa akakasirika, akamwambia kuku, unajua tokea jana sijala, mkate wangu umekula wewe na sijaona farasi kufa, bora mimi nikule wewe. Bosi anasikilizia nyuma ya dirisha, akamwambia hata usinile na leo utapata riziki. Huyu jariatan hausgeli wa bosi leo atakufa. Wanyama mara nyingine wanajua taarifa kama hizo. Sasa wakishakufa sitasomwa khitma hapa, makoko makoko, fikiri atakosekana, utapata riziki. Tajiri akaona huu mtihani mwingine huu. Akamwambia hausigeli wake, mama, chukua nguo zako, chukua viatu vyako, hata usiniulize tunaenda wapi, we nifuate. Akaenda sokoni, kipindi kile wafanyakazi wanauzwa. Asema jamani, nauza mfanyakazi mchapa kazi kweli kweli, shilingi kadhaa, mchukueni. Alipomuuza tu, alipopelekwa kule hata hajafanya kazi, inna lillahi, akapoteza uhai wake. Tajiri anazidi kuhesabu pesa, tulisema tusome hizi lugha, hasara za bure bure tungepata bwana. Mara hii sasa akawa mbwa amekasirika. Siku ya pili sijala, akaambia kuku, subira imeshanishinda, lazima nikutafune leo, ushaniahidi sana na hakuna kilichotokea. Kuku asema wallahi mimi mwenyewe nashangaa kwa nini haijatokea, lakini la leo lazima wallahi litokee. Tajiri anasikia hivyo, haya, lipi litatokea leo? Ambia huyu tajiri yetu, bosi wetu huyu. Bosi roho ikaanza kumdunda, bosi kafanyaje tena? Sasa huyu tajiri yetu leo saa 7 mchana atakuwa maiti huyu. Bosi asema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa mtu mzito kama huyu anatufuga sote sisi, kama hivi sasa atakufa hapa, ufikiri mbuzi wangapi watadondoshwa katika huu mji? Tutakula wewe. Kwani bosi alisubiri hata wamalize, kaenda mbio mpaka kwa Nabii Musa. Anaanza kumkoromea Musa, ambia Nabii Musa, naomba tuheshimiane bwana, hii lugha ulionifundisha kichwani naomba uidelete mwenyewe sasa hivi, sitaki kujua tafsiri zao, wananichanganya tu. Ambia kwani kumetokea nini? Ambia eti wananitabiria mimi nitakufa. Hapa watakuwa wamedanganya eh? Ambia kama wamesema wallahi utakufa kweli. Maana nilikwambia usijifunze hivi vitu, we subiri ufe shehe wangu tukupeleke akhera. Wanyama wanamtaja Allah. Yunus alipokuwa ndani ya chombo cha lachewa akasikia wanyama wanamdhukuru Allah, akasema ya Rabbi nini? Asema viumbe wananitaja. Akapata idea, Akasema wana abnaul bait, sasa na mimi natengeza nyumba ndani ya tumbo la chewa, naweka historia, hakuna atakaoiweka mpaka kinasimama kiama. Wadhkur fil kitab wa inna Yunus laminal mursalin, wa inna Yunus laminal mursalin idha baqa ila alfulki almashhun fasahama fakana minal mudhadhin. Tukija katika suratu Safati, Mwenyezi Mungu alielezea habari ya Sayyidina Yunus alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Hakika Yunus naye ni miongoni mwa mitume wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Huyo Yunus alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, idh abaqa ila alfulki almashhun, alipokimbilia kwenye jahazi lililoshehena, yani liko nyomi wanasema. Abaka si jina zuri sana, manake abaka ni abiqun, mtu alokimbia tajiri yake. Fasahama fakana minal mudhadhin faltaqamahu alhutu wa huwa mulim falawla annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Mwenyezi Mungu anasema alishiriki kupiga kura, akawa katika watu waliofeli vibaya, akamezwa na huyo huti. Lakini falaula annahu kana minal musabbihin, angekuwa sio katika watu wenye kufanya tasbihi, tena sio tasbihi za kiajabu, ile hasatan aloisema Yunus, basi lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Wallahi angekaa mle mpaka kiyama, mpaka kiyama ndo angetapikwa Nabii Allah Yunus. Sasa dhikri hii, fi dhikri Yunus fihi ajab, katika hii dhikri ya Yunus ndani yake kuna miujiza, kwa sababu awaluhu tahlil, mwanzo kuna neno zito la la ilaha illallah, na katikati kuna tasbihi, na mwisho kuna al-iqrar, toba. Kwa hiyo hii ni nzito sana, mpaka masahaba akasema khasatan li Yunus amla. Kwa hiyo hii ni special kwa Yunus peke yake au? Asema la, sio kwa ajili ya Yunus, kwa ajili ya Yunus special na kwa ajili ya umma mzima, ummati Muhammad. Kwa hiyo atakaisoma mara 110, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atamfungulia. Basi sisi pia tunaisoma usiku huo, ima tunaomba dua yetu au tunaombea waja wa Allah. Kisha mwisho kuna vitu kama salatu tasbihi, vyote ni tadarrua. Wa min al-layli fatahajjad bihi, usiku hebu jitahidi kidogo, kuna pahala utafika kwa kujitahidi, lakini mwisho kabisa, mwisho huwa tunamalizia kabla ya witri na salatul haja. Na hii salatul haja ni nyepesi, namna ya njia ya baadhi ya kuiswali kwake ni rakaa mbili salatul haja. Alafu kisha soma zile rakaa mbili, aya ya kwanza ukasoma raka ya kwanza ukasoma suratul Ikhlas, ya pili ukasoma aya ya kwanza suratul Kafirun, ya pili Ikhlas, alafu ukatoa salamu. Ukishatoa salamu, omba maombi hayo mara tatu, rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kisha sujudu. Sasa pale ukisujudu haumo ndani ya sala. Inna hadhihi sala la yuslih an kalami nas innaha bitasbihi wa tahlili wa takbir. Ndani ya swala hata iwe ya suna hakuna kuongea maneno ya kawaida ila yale tu. Lakini ukishatoa salamu pale unaweza ukasujudu. So ukisoma Qur'ani kama hivi, bismillahir rahmanir rahim, hapa unazungumza direct na Mwenyezi Mungu. Lakini ukiwa ndani ya sijida unanong'ona na Allah, unanong'ona na Allah. Utakuta hata kule kwa Bi Maryam akiambiwa, ya Maryam sujudi warka'i ma'ar raki'in, Mariamu hebu sujudu afu rukuu na wenye kurukuu. Kikawaida ndani ya sala inaanza rukuu afu sujudu. Hapa imetangulizwa sijida kwa sababu ni nzito, yameingia mambo ya kibalagha pale kufikisha ujumbe, kuonesha kitu kizito kimetangulizwa. Kwa hiyo katika sijida tumekatazwa kusoma Qur'ani, lakini maombi pale ya Kiswahili sasa, baada ya kuwa hatumo ndani ya sala, omba unavyotaka sasa. Omba zile dua zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam, omba na za kwako, toa machozi. Alafu ukimaliza tena vile vile itizame mbingu, afu omba yale madua yako uloomba pale. Ud'u rabbakum Wa antum muqinuna bil ijaba, lazima Mwenyezi Mungu atakuitikieni. Mtume mwenyewe anasema mkijipinda hivyo, faqaminun an yustajaba lakum, hakikisheni mmeitikiwa, thibitisheni Mungu ametujibu. La kumalizia sasa, asubuhi yake chinja mnyama, ndugu yangu Muislamu. Inna atainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar. Swali kwa ajili ya Mungu, alafu usisahau kuchinja. Hili jambo la kuchinja limeshikwa na washirikina, lakini ni ibada adhim min anwa'i al-ibada. Kwenye fiqh ya aulawiyya tumesoma aina za ibada: adhabuhu wanadhuru walmahabba walisti'ana walistighatha. Miongoni mwa ibada chinjo. Mpe Mungu hurufu mbaha mkondoo alionona asokuwa na ila. Utakuta kile kitendo cha kuchinja ni ibada kubwa, inasogeza mambo yako. Mwenye uwezo wa kumchinjia Allah ngamia amchinjie, mwenye uwezo wa kumchinjia ng'ombe. Tusiwe mabakhili, ndio maana hatufungukiwi. Kwa hiyo kuchinja ni kama kafaratun, ni safisho la madhambi yako, ya matatizo yako, ni qurban, ni kitu kitakachokusogeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anataka kichinjo. Leo tumeacha sisi kuchinja, wamebeba waganga kila kitu cha Waislamu wamebeba sasa waganga kienyeji, na yale mambo ya sharia sasa hivi yanaonekana kama ni ya haramu. Mambo yetu yataenda vipi? Sayati asbabu nasr bi qiyamil layl, tusidanganyane, ushindi utakuja kusimama usiku. Unajua istighfar zinaleta riziki. Hiyo la ilaha illa anta subhanaka inni ni miongoni mwa istighfar. Mtume alikuwa akiomba sana, masaa 4 Mtume anaomba masaa 4. Sisi tunamkimbilia Allah tukiwa tuna matatizo, lakini anayeacha tu kitanda chake akamkimbilia Allah, atampata Allah na mambo yake ataka sawa bin sawia. Inshallah nikome hapa, kwa zaidi ya hapo insha Allahu khairi. Wasia wangu watu tuombe dua, lakini pia nasi tutakane dua. Shekhe niombee dua, mwalimu niombee dua, na hata mimi pia watu dua ni kuombeana. Inshallah tukome hapo, tutakuja kuendelea siku nyingine na ngwe hii, kwa sababu tunataka tuende kidogo kufanya muhadhara sehemu nyingine. Mwenyezi Mungu ajalie hichi kilichotoka kiwe kimetoka moyoni, kiwe hasan kutafuta radhi zake na fadhila zake. Fadhillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil.